Moyo wa mtu kichaka ndivyo unavyoweza kusema unaposimuliwa tukio la Dk. Joseph Ngonyani kudaiwa kujinyonga kwa kutumia shuka akiwa nyumbani kwake kitongoji cha Saghana na kuacha simanzi na vilio kwa ndugu na majirani. Ngonyani aliyekuwa mfanyakazi wa zahanati ya Saghana iliyopo nje kidogo ya mji wa Himo Kata ya Makuyuni wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro anadaiwa kujinyonga Jumamosi Novemba 26, 2022, siku ambayo ilikuwa ni ya kupeleka mahari ukweni na ikiwa imebaki mwezi mmoja kabla ya siku ya harusi yake Desemba 28. Inaelezwa kuwa muda mfupi kabla ya kuanza safari ya kuelekea ukweni kutoa mahari, aliwaambia aliokuwa aambatane nao watangulie na yeye angewafuata, lakini kadri muda ulivyokuwa ukienda na wao kukaribia ukweni, wakaanza kumpigia simu ambayo iliita kwa muda bila majibu na baadaye ikawa haipatikani. Akizungumza na Mwananchi jana, mhudumu wa usafi zahanati hiyo Juditha Michael amesema siku ya tukio Dr. Ngonyani alikuwa kazini hadi saa 8 mchana, akatoka na kuaga kuwa angerudi baada ya muda mfupi. Alirudishia mlango akatuaga kuwa anatoka angerudi, lakini hakurudi, na tulipojaribu kumtafuta baadaye kujua nini kimetokea akawa hapatikani kwenye simu. Tulienda kuuliza anakoishi wakasema hawajamuona, na wanachojua huwa analala hospitalini kwa sababu anakuwa mwenyewe kazini, mwenzake ameondoka wiki 2 zilizopita hajarudi. Hivyo tukafanya mawasiliano na ndugu zake ili kujua kama wamewasiliana, wanafahamu walipo, lakini nao hawafahamu. Alisema Dr. Ngonyani alitarajia kuoa Disemba 28 mwaka huu na sherehe ingefanyika nyumbani kwao Songea Disemba 18, ingekuwa iwe send off ya mchumba wake ambayo ingefanyika Lotima nchini Kenya. Mshenga wa Dr. Ngonyani Alex Athmani Mzee amesema baada ya kufika nyumbani kwa msichana walitakiwa kutoa ng'ombe 10 na mbuzi 20 ambayo ni sawa na shilingi milioni 4.6, na kijana aliambia yuko sawa, hakuna shida. Mwananchi ilimtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro azungumzie tukio hilo, alijibu kuwa yuko kwenye ziara ya waziri wa mambo ya ndani, atafutwe baadaye. Mwenyekiti wa kitongoji cha Saghana Kennedy Nangu alithibitisha kutokea kwa tukio hilo huku akielezea kuwa chanzo cha tukio hilo mpaka sasa hakijafahamika.